Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achilian, Mr. Gave na Bella Mimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3,000 kawaida, 10,000 VIP, 20,000 VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Didas TV, matumaini yangu ni kwamba wewe ni mzima wa afya hapo nyumbani ulipo. Mimi ni Inosa Kaluta ALS nyuma ya kamera. Mpenzi mtazamaji wetu, ni kwamba endapo kama unaangalia nyuma yangu hapa kuna watu ambao wanafanya kazi, ni wa vijana ambao wanajitolea wa KTK Kumekucha Tujenge Kwetu. Kipindi ambacho kimepita tulikuwa kwenye kata la Aibaz, lakini kwa kipindi cha leo mwenyewe mmiliki wa KTK atakuja kutuambia tuko sehemu gani na kilichowafanya wao tena kuja huku ni kitu gani. Basi endelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho, utakuja kujua nini ambacho kinachoendelea kwenye KTK. Jambo,
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Pengine tena ungejitambulisha kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Naitwa Orfe Yamone Akamengele, niko coordinator wa KTK Kumekucha Tujenge Kwetu, shirika la nyumbani.
Kwenye vipindi vyetu ambavyo vimepita hapo tumekukuta ulikuwa kwenye kata la Aibazi. Pengine ungeambia watazamaji wetu wajue hapa ambapo tumewakuta tena mpo wapi?
Ndiyo, hapa tunakuwa ndani ya kata la Mwemezi ya pili na ni kata ambayo inapakana na kata la Aibaz ambapo tulipotumika Jumajana. Leo tunakuwa hapa kama vile tulivyosema kwa kipindi kilichopita ya kwamba kazi zetu za barabara hazitaishia tu pale ambapo tulikuwa, lakini zitaendelea, na kwa ile hali ya kuendelea na kutengeneza mabarabara, ndio maana siku ya leo tariki 10 ya mwezi huu wa sita, siku ya kwanza tunakuwa ndani ya barabara hii ambayo inashuka mpaka kule chini mahali ambapo wanatunza watu wale wenye kuwa na ugonjwa wa mikono michafu ama kolera.
Lakini kiongozi, kwenye vipindi vyetu ambavyo vimepita tumeona ni wa vijana ndio wanafanya kazi. Kwa nini hamuwahusishi wanawake nao ili waje waingie na nyinyi wafanye kazi kama hivi jinsi wa vijana wanaume wanaofanya kazi?
Ndiyo, tunakuwa na wamama ambao wanafanya kazi na hii wale wamama kuna mara wanakuwa na masababu sababu, hasa hizi kazi ambazo tunazitumika usubuhi mapema, unajikuta wamoja wanasema kwamba wanaenda kushughuli za kutafuta maisha kwa ajili ya watoto. Kuna wengine watakwambia kwamba wao wanapenda kazi za jioni, kwa sababu sisi KTK kuna mara tunatumika asubuhi na tena tunaweza tumika jioni. Sasa wakati wale watu ambapo hawakukua kwa asubuhi wanaweza onekana jioni, na wamama miongoni mwao wengi wanahitaji kutumika jioni kwa sababu watakuwa wameshamaliza shughuli zao za nyumbani, wameshatoka sokoni, na hapo wanaweza pata fursa ya kuja kufanya hizi kazi ambazo tunazitumika. Yaani nataka kusema kwamba tunakuwa ndani ya KTK, wamama wanakuwemo, wa baba, vijana, wasichana na wavulana pia, sisi sote tunajumuika pamoja kwa hizi kazi za maendeleo.
Kipi ambacho unaweza kusisimua wa vijana ambao hawajitolee kwenye makazi kama na hizi na wale ambao wanajituma kwa kufanya kazi kama na hizi? Wewe kama coordinator wa KTK unaweza kusisimua nini kwa vijana wenzako?
Wa vijana naweza kuwaambia kwamba tutumike kwa ajili ya maendeleo ya kwetu. Tumepewa jiji ambalo ni changa sana na alina uwezo wa kujiendeleza yenyewe, lakini kufuatana na mchango wa kila mmoja, kila mtu analeta mawazo yake, kila mtu analeta initiative yake, na jiji letu litapata kujenga. Na waje tuchangie pamoja, tusaidizane, kwa sababu hizi kazi za maendeleo za kutumikisha nguvu mtu mmoja hawezi kuweza, lakini tukiwa watu wengi ndani ya kikundi, basi mengi yataonekana ya kwamba yanaenda vizuri zaidi sana. Ni mfano baraka mingi tutazipata katika kazi hizi kupitia kauli za watu ambao wanaona kazi inaenda vizuri. Hii barabara ni miaka mingi gari haishuki hapa, na wakati gari haishuki na wagonjwa wengi wanapoelekezwa hapo kwenye kituo cha afya wanakuwa wanapelekwa kwa mazingira isiyokuwa halali. Sasa wakati tunatengeneza hivi barabara, Wagonjwa wanaanza pita vizuri. Unajua ni baraka gani mgonjwa atakuombea wewe ambaye ulitengeneza ile barabara? Hapa tunakuwa ni kama vile spiritualite. Baraka zinakuja kutokana na maneno ya watu wengine, na hizi ndio baraka sisi vijana wakati tunazihitaji. Wakati tunatengeneza fasi fulani, mjane ambaye tunamtengenezea barabara kwenye lupango wake, labda alikuwa na nia ya kuuzisha ile lupango juu apate pesa ya kufanya biashara na vingine. Sasa alikuwa anakosa wateja kwa sababu kwake kunakuwa shimo, ni kama vile ile shimo nyekuwa pale mbele ya lupango, hakuna mtu atanunua ile eneo kwa sababu hakuna access ya gari, hakuna access ya moto. Lakini wakati vijana wameshatengeneza, hata na wewe mwenye lupango utawaombea dua nzuri kwa Mungu ya kwamba awabariki. Na ile baraka sisi vijana inatusaidia ndani ya maisha yetu. Vile vile inakuwa inasaidia watu wote, haiko tu mwenye ile lupango, raia wote, yeyote ile ambaye anayekuwa na pikipiki, anayekuwa na gari atapita vizuri, na ile itakuwa sifa njema kwa vijana, kwa sababu fahari ya vijana ni nguvu zao, na sio kuikaa chini tu chini ya miti kucheza ludo, dame, kart. Hapana, inabidi vijana tunakuwa na ubunifu, tuangalie jinsi gani tunaweza saidia nchi yetu, tuangalie jinsi gani tunaweza saidia jiji letu ambalo ni changa sana, namna gani tunaweza saidia tarafa letu la Fizi, kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo yanahitajika yatendeke katika tarafa letu la Fizi na katika jiji la Baraka.
Bwana Orfe Amoni Akamengele, ni kwamba unajua mashirika mengi sana huwa wakifanya kitu fulani serikali ndo inatoa ruksa. Je, upande wenu nyinyi kama wanakateka, je, meri inawaruhusu ili kufanya kazi kama na hizi?
Asante sana. Ndio, sisi hatuwezi kulala na kuamuka na tunaanza enda gusa eneo ya serikali bila ruhusa ya serikali. KTK ni association yenye iko na vitambulisho vyake vyote ambavyo meri ilitupatia. D'ailleurs vitambulisho mbili yote ya meri inaturuhusu kwamba tufanye kazi zetu katika jiji la Baraka. Vile vile katika tarafa la Fizi tunakuwa na vitambulisho vya inspection territoriale ya development rural na uongozi pia wa tarafa. Yaani tunatumika tukiruhusiwa kisheria, tukiruhusiwa na wakuu viongozi ambao wanatupatia fursa ili tuanze kutengeneza hizi kazi za kuboresha barabara katika jiji la Baraka na katika tarafa la Fizi. Tuna hivyo vitambulisho na statut zetu ambazo ziko bien legalisé na parquet viko pale, bien notarié viko pale. Yaani hatufanyi vitu kwa sababu tu ya uguruguru, hapana, tunafanya vitu kwa kuruhusiwa.
Toa basi ushauri na neno la mwisho Bwana Orfe Amoni Akamengele.
Ushauri mkubwa ni kwa viongozi wetu wa serikali ya mahali wa tarafa la Fizi na wa jiji la Baraka, watulee walee hawa wanamemba wa KTK ambao wanatumika kwa hiari bila kulipwa, na tunahitaji wawe karibu yetu zaidi sana, kwa sababu watu wanapotoa mawazo ya kusaidia mugini inabidi nao wanasapotiwa. Tunakuwa na mambo mengi ambayo tunayakosa ndani ya kazi hizi za kutengeneza barabara. Utakutana ukiangalia hata mwenyewe utakuta vijana wanafanya kazi hawana viato vya kufunika buti. Utakutana wanatumika bila makaske kichwa na tunatumika sous le soleil. Utakutana watu wanatumika bila hata maga. Hizi ambazo wanavaa ni juhudi yangu, tunapiganisha piganisha kale kadogo kitu tunapata ka jamii tunakakata kwanza emo, tunatafuta tafuta ule vitu kidogo kidogo, michango ya wanamemba wanachanga changa wa 500 500 1000 tunapata kidogo, tunanunua beshe ile inakuwa kama vile kero kwenye tuko, na ndio maana tunahitaji wakuu viongozi watujie na misaada, wafadhili wengine watusaidie ili tuboreshe barabara. Tunaweza hata hitaji meri ya Baraka, tunaona inakuwa na vyombo vile vya kutengeneza mabarabara, mamashine mbili pako chargeuse na poclet. Sisi kama vile KTK tunaweza furahia uongozi wa mji utupatie vile vyombo ili tuboreshe barabara za Baraka vizuri, na itakuwa ni kwa faida ya maendeleo ya jiji letu. Na vile vile kwa watu wote wanaotufuata kupitia hii TV wawe wanatusapoti mahali popote ambapo wanakuwa. Kuna wale ambao ni wazaliwa wa Baraka wenye kuwa Marekani, sijui wanakuwa Ufaransa, Norvege na nafasi zingine, watujie na misaada, watupatie ili tuboreshe eneo ambapo walitoka, ambapo walizaliwa, tarafani Fizi, watujie na misaada tuboreshe ili na sisi tuwe na mingine ambayo inasabiliwa miongoni mwa mingine zinazoendelea.
Kumbusha tena watu Watazamaji ambao wanakuangalia, jina yako na wewe ni nani kwenye katika?
Mimi ni Orfe Yamone Akamengele, niko coordinator wa Kumekucha Tujenge Kwetu, tena mwanzilishi wa hili shirika katika jiji la Baraka na tarafa la Fizi.
Nakushukuru kwa muda wako Bwana Orfe Yamone Akamengele.
Ni mimi nawashukuru zaidi sana kwa sapoti yenu kubwa ambayo mnafanya kwa mashirika ya nyumbani ambayo yanajitegemea yenyewe bila kuwa na wafadhili zaidi sana.
Asante sana wapenzi watazamaji wetu. Mimi sina komenti, sina chochote cha kuzungumza hapa. Nafikiri mengi Orfe Yamone Akamengele ambaye ni coordinator wa KTK Kumekucha Tujenge Kwetu ameamaliza. Basi nakuomba uendelee tu kutufuatilia kwenye Didas TV, utajua mambo mengi sana. Sio hayo tu, ila mengi na mengi na mengi na zaidi utakuja kuyapata. Inosaka Luta Mjango ALS nyuma ya kamera. Basi nakutakia siku njema ya mafanikio. Bye bye.
Hehehe! Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achilian, Mr. Gave na Belamimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3,000, kawaida 10,000, VIP 20,000, VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherehekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.